KTN.
Tuangazie siasa. Licha ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuweka bayana jinsi anavyohisi mambo kutoenda sambamba, bosi wake Rais William Ruto amesalia kimya sawa na alivyokuwa wakati aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alipoyapitia masaibu kama hayo. Usemi wa Kindiki kuwa hatokubali kufurushwa kutoka serikali aliyoshiriki kuunda, kunyang'anywa majukumu muhimu kando na shinikizo la chama cha ODM kukabidhiwa wadhifa wa mwaniaji mwenza vimeashiria hali si shwari. Alan Ochanda na utendeti wa ripoti hiyo.
Hii serikali ya William Ruto ambaye fireman ako namba 2, ati tuondoke, ati tungojee serikali ingine.
Tangu kutoa mikoba kama naibu rais miaka miwili iliyopita, naibu rais Profesa Kithure Kindiki amesalia mtiifu kwa bosi wake Rais William Ruto, ila huenda mizimu ya siasa haitambui hilo. Kindiki ameweka bayana kuwa mambo hayako shwari na sawa na kiboko atokaye ziwani na taarifa za hali ya mamba, Wakenya wana kila sababu ya kuamini yamemfika.
Na Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Licha ya Profesa Kindiki kuwa msaidizi rasmi wa Rais William Ruto, wawili hao wamekutana mara tatu pekee mwezi huu, na badala yake, kama tu mtangulizi wake Rigathi Gachagua siku za mateso yake ya kisiasa, ameonekana kurejesha operesheni zake za siasa nyumbani kwake Irunduni, Tharaka Nithi.
Thank you for this cabinet.
Kando na hayo, nyaraka za serikali zilibaini Kindiki alinyang'anywa mamlaka ya kuratibu mahusiano kati ya serikali kuu na za kaunti. Wadadisi wa siasa wakihoji huenda kinyume na Gachagua alivyong'atuliwa kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye, Kindiki huenda anashinikizwa ajiuzulu.
They are maybe not removing him from office as such, because I think that would be suicidal for President William Ruto. At this point, it would be politically suicidal. But you can make him sit in a shell of an office as you toy with the possibility of having somebody else to join you as a running mate.
And you have these presidential hangers-on who sometimes harass the deputy president. The calculation that Ruto makes is the ones that matter. In fact, he's enjoying these people fighting.
Vyanzo vya taarifa aidha vimedokezea KTN kuwa wafanyakazi wa afisi ya Kindiki hawajapata malipo ya ziada tangu mwezi Aprili mwaka huu, huku wengine wakiondolewa kwenye kundi la WhatsApp ambako mipango yote hufanywa. Kinachotonesha kidonda zaidi ni shinikizo la chama cha ODM kuhusu nafasi ya Kindiki.
ODM watadai wapate deputy president, na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu, anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea.
Mawingu ya siasa yanaonekana kuzidi kutanda, naibu rais Profesa Kithure Kindiki akionekana kuingiwa na wasiwasi tele, kwani kilichomsibu mtangulizi wake Rigathi Gachagua kinaonekana kumwandama. Kinachozua maswali mengi hata hivyo ni kimya cha bosi wake Rais William Ruto. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.